Nakuzingua. Umeelewa? Mike. Mike atakunipia mwanamke.
Tulia! Sasa inakuwaje unamshika mke wangu? Inakuwaje unamshika mke wangu?
Nisamee mimi ndugu yangu, kaa na mkeo.
Wewe umejuaje mambo ya familia yangu? Eti wewe umemwambia huyu kwamba mimba yako na miezi 3?
Ah, mimi sijamwambia.
Kwa nini sasa? Umemwambia una shida na kliniki. Sasa shida ni nini?
Nimeambiwa nikabidhi ofisi kwa adabu.
Tumekutana club. Nisingeenda club tungeonana. Kwa nini sasa unanikataza mimi kwenda club?
Mimi toka mwanzo niliona kabisa yani kwamba yule mwanamke sio sahihi kwa Mike.
Umeenda kuwasaidia watu kuwapa mtoto ili hali unajua ukweli wangu unaujua. Nipeleke kwa huyo aliyekupa mimba face to face.
Mke wangu nakupenda sana. Unanisikia? Nakupenda zaidi ambavyo unafikiria. Kwa yote ambayo unafanya, kila kitu ambacho nakuuliza ni kwa sababu yako wewe. Kama unapenda mziki, ungeniambia mume wangu napenda.
Sio kwamba kama napenda mziki, ninapenda mziki Mike. Napenda mziki. Na nimekwambia hivi, ni sio mziki tu, ni kila starehe mimi naipenda. Na kitu kinachoitwa starehe napenda. Kwani wewe umezaliwa wapi? Kwa nini uko nyuma? Ni kijana mzuri, una body nzuri. Nini kinakufanya kuwa hivyo? Eh bwana, mimi ndio itanishinda kwa design hii. Yaani mwanaume ambaye hajachangamka. Ah, unakuwa kama kuku wa kisasa, mimi siwezi.
Shem, mimi ninaona bora sasa hivi nirudi nyumbani kwangu kwa sababu ushapita muda mrefu sasa hivi, alafu mwisho wa siku siwezi kukaa hapa mimi moja kwa moja na nyumba yangu na maisha yangu. Kwa hiyo nimeamua nirudi nibadilishe tu vile vitasa, nishampigia fundi anibadilishe tu vitasa vya nyumba nzima.
Kwa nini upate shida namna hiyo, hali ya kuwa bado tupo katika hali ya kuangalia ni nini tunakifanya? Kwa sababu unajua mimi sitoeleweka hata kwa Rebeca mwenyewe. Endapo akisikia umepata matatizo alafu mimi nimekuacha, nimekutenga, umerudi nyumbani, umeishi mwenyewe peke yako, unadhani mimi nitakuwa katika wakati gani? Eh?
Sio, yani mimi naona tu usiwe na wasiwasi kwa sababu kwanza wewe mwenyewe uko na mambo mengi kama hivyo, mpaka sasa hivi tunamuongelea Rebeca akisikia, lakini mwenyewe kwa tujui uko katika hali gani. Alafu kumbuka pia mimi nimekuja hapa, Rebeca hayupo. Unajua Waswahili sisi, nimeingia mama mwenye nyumba hayupo. Of course mwanzoni ni matatizo, lakini sasa hivi siku zinavyozidi kwenda huwezi kujua watu wanachukuliaje huko nje.
Sawa. Ishi unavyotaka wewe kuishi. Si unahisi ndio utakuwa na amani, utakuwa na furaha.
Sio nitakuwa na amani. Ndio nina furaha nikiishi ninavyotaka. And then let me tell you something. Mimi hapa wakati naolewa na wewe, natoka nyumbani kwa babangu, ambacho nili accept kwamba mimi nitakuwa very free kwa sababu naenda kukaa na kijana mwenzangu. Lakini nilichokuja kukikuta ni kama wewe na babangu mlipishana siku mbili. Yaani wewe ni mzee kama baba. Yaani najikuta tena unanipangia rules, ingia sahihi, tembea hivi, vaa hivi, fanya. Hujawahi kudate na mwanamke mzuri kama mimi. Hujawahi kuwa na mwanamke mzuri kama mimi. Hujawahi kuwa na mwanamke ambaye ni kijana au unatembeaga na wazee. Unataka tugombane. Hapa ianze kuonekana, oh, Lulu kakaa ndani ya ndoa siku mbili kaachika, ana tabia mbaya. Kumbe vitu vya kawaida tu. Cha ajabu ni nini wewe ambacho ukijui? Sijakurudia na mwanaume, sijaenda. What?
Unajua utaongea, utapiga kelele, vyovyote utavyoongea. Lakini mimi nitabaki kuwa mume wako na wewe utabaki kuwa mke wangu. Sitochoka kukukumbusha sehemu yote ambayo unakosea.
Na mimi sihitaji kufanyiwa mahubiri humu ndani.
Nitaongea siku zote mpaka tunazeeka wenyewe.
Humu ndani sio kanisani wala msikitini. Usinifanyie mahubiri. Ha. Utochoka nini?
Kumbusha majukumu yako kama mke.
Kunikumbusha nini? Yapi?
Umeelewa?
Okay.
Unajua hata mimi wakati unaongea nilihisi kwamba utakuwa moja kwa moja mawazo yako yamehamia huko, lakini hutakiwi kuishi kwa kuwatazama watu, eh? Dorcas, you are doctor, eh? Unaelewa maisha yanavyoenda. Binadamu unajua hata ufanye nini, Lazima tu kwamba watakuongelea. Huo unafanya jema, huo unafanya baya, wataongea tu wanadamu. Lakini sisi we have to focus for what we are doing, eh? Kuna vitu ambavyo yani hatufanyi hivi kwa mapenzi yetu binafsi. Tunafanya kwa sababu kuna kitu tunakitizamia ili kiweze kwenda sawa. You know? So, yani usifikirie watu. Eh?
Yeah. Ndio maana nikaamua kuja na hilo wazo kwa sababu najua nikibadilisha vitasa pale niweke hata mlinzi. Umeona, niweke hata mlinzi ambaye hamjui kabisa.
No. Dorcas, there's no need. Una sababu ya kufikia huko.
Sababu mwisho siku siwezi kumwogopa mtu kiasi hichi pia shemeji. Kama ataamua kufanya chochote bora tu basi afanye, kwa sababu mwisho siku siwezi kuishi mimi hapa siku zote hizi.
Unajua, let me tell you,
Leo mwezi unaenda wangapi huu? Sijui wa pili.
that's no problem. Hiyo sio tatizo. Naamini hata Rebecca, angekuwepo, angefanya vile ambavyo mimi nafanya. Lazima angekuchukua, ungekuja nyumbani, akuhold kwa muda kidogo ili uweze kumaliza matatizo. Haya ni matatizo, kumbuka hayana mwenyewe. You see? Hayana mwenyewe. Maybe lingetokea kwa Rebecca. You know, sasa unafikiri Rebecca ingetokea kwake angeenda wapi? Si lazima angekuja kwako kwa sababu you're the best friend. You see? So that's why hata mimi nasimama upande wa Rebecca. Hakuna kitu kingine, Dorcas. Au labda maybe kuna kitu na kukwaza au kinaenda tofauti.
Hapana shemu. Hamna tatizo.
No, you should tell me.
No.
Eh?
Hamna tatizo. Yaani ni
Basi kama hakuna tatizo, you just let it go. Eh? Don't even care about maybe sijui others people wanaongea nini sijui. Watu ni watu tu na wapo siku zote, huwezi kuwazuia hata siku moja watu kuongea. Eh, Dorcas. Let us focus for what we are looking for. Mambo mengine achana nayo.
Please. Please. Nakukumbusha tena, nataka nikwambie kitu kimoja. Hata baba yangu mzazi, hata baba yangu mzazi Mike hawezi kuniambia chochote kuhusiana na maisha yangu, kozi ni ya kwangu. Wewe ni mume wangu tu, na ndio maana ukawa na maisha yako na ukaitwa Mike na mimi nikaitwa Lulu. So kila mtu ana maisha yake, tusiingiliane kwenye hilo. Please.
Haya maisha tunaishi sio sawa, sio maisha mazuri.
Please. Sihitaji kusikia chochote sasa hivi. Just leave me alone. Please leave me alone. Sihitaji. I'm tired kwanza.
Sio maisha mazuri tunaishi.
Mike, I'm tired.
Jua, lakini sio maisha mazuri tunaishi. Uone? Kila siku tugombane sisi, kila siku kelele sisi. Yaani siku ambayo naikumbuka nilikuwa na furaha ni siku ya kwanza ambayo nimekutana na wewe, siku ambayo nimekuja kwenu umenitambulisha, siku ya ndoa ya harusi ndio siku ambayo nimefurahia. Hivyo nionee hata huruma. Hivyo ukikaa hata mara moja unifikirie hata kwa dakika moja. Useme nyumbani kuna mume wangu nimemwacha nirudi. Hakuna hata siku ambayo unasema basi nimpigie hata mume wangu simu nimjulie hali, au chochote. Yaani ndio unanichukia kiasi hicho, si ndio?
Who said that? Nani amekwambia nakuchukia? Mimi sikuchuki.
Sinaona katika macho yako.
Ila mambo yako, shobo zako mwenyewe ndo zinakufanya uamini hivyo.
Ninaona katika macho yako hata sauti yako hakuna upendo wote ambao naupata kutoka kwako.
Okay, sawa. Nakuchukia then what? Unaweza kunipa talaka yangu?
Nafikiri umeuelewa vizuri, kwa sababu kila kitu hapo kinajieleza. Na mimi sio kwamba eti nilikuwa nakukwepa, labda sitaki tuonane ili tumalize hili jambo. Hapana. Nimepewa taarifa umefika nyumbani mara kadhaa, lakini nikasema hapana, kwa nini tufanye hivi? Nikamfuata mwanasheria akanishauri njoo tuonane. Na mimi nikaona siwezi kuja peke yangu, nikaona nikuite tuongee hapa nyumbani kwake.
Habari gani jamani? Shikamoo sana. Marhaba mtoto wangu, jambo.
Salama za kwako?
Samahani kwa kuwachelewesha shemeji.
Hapana, hamna shida, karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana, wala hujachelewa sana. Huyu bwana amekuja na Sakina na nimemueleza kila kitu, nimempa na mikataba kaipitia, nafikiri kama unavyoona. Umeona. Lakini sasa akawa na jambo lake la ziada ambalo nimeona ni hoja ya msingi, siwezi mimi nikakaa nayo peke yangu, ndio maana nikakuita ili tuweze kulijadili na tuweke sawa. Bwana huyu ndio mtu ambaye katukutanisha na huyu binti na ndo kamleta hapa nyumbani, ndio alomleta Sakina.
What? Nini?
Yaani mikataba yote tuliyofanya kuisha na huyu binti, huyu dada ndio.
Yaani huyo ndo nilikuwa namtafuta sana. Yaani huyo ndo aliyofanya mwanamke wangu kugeuka biashara, sio?
Shemeji, tuongee kwanza, yani naomba tu tuongee yaishe shemeji yangu.
Sikia.
Yaweke sawa.
Sikia, uongee na nani? Uongee kwa lipi? Huyu kishakuwa hivi, ni lipi ambalo utaniambia nitakuelewa?
Kaka, kaka please, kumbuka hapa tuko kwa watu.
Sikia. Sikia.
Sawa.
Haijalishi. Najua hapa niko wapi, lakini huyu hapa anawajibika. Njoo hapa mwenyewe. Njoo hapa, njoo hapa tuongee. Njoo. Njoo hapa. Haelewi. Haelewi.
Sasa mimi
Haelewi.
Shemeji mshike.
Umekuja tupatane nini?
ili tukubaliane tumalize.
Wewe fungua mlango. Fungua mlango. Fungua mwenyewe mlango.
Kaka,
Fungua mlango.
hebu naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kaka, naomba usitumie nguvu. Usitumie nguvu.
Mwambie atoke.
Sawa.
Mwambie atoke.
Mimi nitamwambia atatoka.
Sio utamwambia. Mwambie atoke sasa hivi.
Kumbuka tuko nyumbani kwa watu kaka.
Ah, come on.
Sawa.
Wewe unaongea nini? Fungua mwenyewe.
Kaka, naomba kaka. Sawa. Leta. Kaa. Kaa hapa kaka. Blaza, naomba kaa.
Grayson. Salama, salama. Yeah. Tafadhali usije ukaniona kama ni msumbufu Grayson, lakini kiukweli hasa moyo wangu bado hauko vizuri. Yeah. Hebu niambie mmefikia wapi sasa? Mhm. Okay. Grayson, nisikilize. Sio kwamba nawaingilieni kwenye utendaji wenu wa kazi, hapana, lakini nina haki pia ya kuuliza kwamba mmefikia wapi. Pambana bwana, pambana, kwa sababu unajua wewe pia likuume, kwa sababu Rebeka alikuwa ni mwanao, ni wewe ulikuwa mwenyekiti wa kamati yake ya nani ya harusi bila shaka kipindi kile. Unakumbuka? Kwa hiyo ni ndugu yako yule. Hebu ng'ang'ana. Nawaamini. Basi shukrani. Basi huo unanipa taarifa basi kwamba mmefikia mahala fulani, eh? Fanya kazi kama unafanya kazi na raia yoyote yule, lakini kumbuka kwamba mimi ni rafiki yako wa karibu na Rebeka unayemtafuta pia ni kama dada yako au kama ni shemeji yako, kama ndugu yako, kwa sababu unamfahamu toka kitambo sana yule. Sawa. Kwa kweli ni hatua kubwa. Hiyo ni hatua kubwa kwa kweli. Kwanza hongereni sana.
Sawa. Okay. Da, yani nafarijika ninaposikia kwamba mwanga unaanza kupatikana. Mimi nafarijika kikweli. Basi sawa, wewe pambana hivyo, pambana hivyo kwa sababu ni ndugu yako yule.
Sasa jamani, mimi nafikiri tumekuja kwa ajili ya nini? Ya kukubaliana, sawa? Alafu isitoshe nyumba ya watu hii kaka. Naomba tukubaliane tumalize hili swala. Umenielewa eh? Okay.
Usichukulie rahisi rahisi bwana. Hili sio swala rahisi rahisi.
It's not.
Sikiliza. Hili sio swala rahisi rahisi kama unavyochukulia.
Sawa.
Hujui thamani ya huyu wewe, hujui thamani ya huyu. Unaongea tu kirahisi rahisi. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Usipokiweza hiki, swala linakuwa limeisha. Na kuhakikishia. Hili swala saizi linaenda mara hivi. Swala linafanyaje? Lina double. Unanielewa? Lina double. Pesa uliyompa huyu haitoshi kabisa. Ina double mara mbili. Kwa hiyo hii contract uliyofanya mara nayo na cancel, sitambui.
Okay, sawa.
Mara mbili. Ule mkataba wa kwanza nimevunja. Pesa uliyompa huyu mara kwanza naitaka mara mbili. Mara mbili, malipo mara mbili. Ukiwa tayari na hilo, huyu tunakuwa tumekubaliana. Lakini tofauti na hivyo sitambui. Hiyo moja. Mbili, huyu nitakaa naye mimi nyumbani kwangu.
Shemeji
Utamhudumia kwa pesa yako. Utamhudumia kwa pesa yako.
tampiga huyo jamani.
Unanielewa? Unaelewa ninachokwambia?
Sawa. Kaka, mimi nimekuelewa ndugu yangu, sawa? Na ningependa hili swala tulipeleke taratibu, wala halina tatizo.
Taratibu.
Nisikilize basi. Sawa.
Taratibu.
Sasa si unisikilize au si umeongea? Nisikilize basi. Mimi nimekuelewa. Kuhusu swala la mkataba, mimi na huyu tulishakubaliana. Na nafikiri huyu ana akili timamu kabisa. Sawa bana? Kwa hiyo hilo swala mimi sidhani kama tunaweza tukalirudia. Alafu isitoshe huyu mimi nafikiri hamjaoana. Sasa una mamlaka ya wewe kukaa naye.
Ni
Mimi nafikiri tutaendelea kuishi naye na masuala mengine yote yatakwenda vizuri. Wala hakuna tatizo.
sina nini? Rudia tena. Unasema huyu sina nini? Sina nini?
Hujamuoa
Oh, come on, wewe kaa kimya. Kaa kimya wewe. Kwa hiyo wewe umeshamhodhi huyu.
kweli shemeji.
Unaona wewe ndo babake, wewe ndo bwanake, wewe ndo mumewe. Sio?
Sikiliza shemeji, kweli sijamuoa.
Weka kimya wewe. Ziba domo lako. Inuka. Ongoza njia. Ongoza njia. Sakina, nimekwambia ongoza njia mama. Haya kuhusu haya leo. Sikia. Sasa wewe utatambua kuwa mimi nina mamlaka na yule kiumbe. Kuanzia leo utajua nini naenda kumfanya mimi. Nakwambia kiufupi tu, yule naenda kumtoa mimba. Natoa mimba pumbavu ndio inayokutia jeuri wewe mpaka sina mamlaka mimi yule.
Usifanye hivyo.
Unajua nimewekeza shilingi ngapi? Pale hapo.
Shemeji, usimtoe.
Twende. Sitaki kusikia lolote.
Usimtoe.
Twende.
Mdogo wangu jamani.
Naomba unisikilize.
Mdogo wangu atakufa shemeji.
Mimi naona kama hayuko sawa. Eh? Unajua hata uongeaji wake unaona kabisa yule hayuko sawa. Anaweza kafanya vile.
Shemeji, mfuate ukambembeleze shemeji. Please, mfuate ukambembeleze shemeji, mdogo wangu atakufa.
Sasa yule sasa ngoja. Unajua mimi ningemfuata na ningeweza kufanya lolote lile hapa. Kwa sababu mimi sio kama namuogopa yule. Umenielewa? Lakini tuko kwa watu. Mwache aende, mwache aende. Sawa. Embo, wewe kaa kwanza.
Ngoja niondoke.
Tukimbizane. Hebu sikiliza. Sikiliza. Nataka kujua kitu. Maana nahisi kuna kitu umenificha behind sioni.
Wewe ule mkataba nimeuona. Tena mkataba una hela nyingi sana. Hebu niambie, zile pesa zote ziko wapi? Maana sikuoni tena shilingi 100 mbovu. Pesa ziko wapi? Tafadhali usicheze akili yangu. Nataka kujua ukweli. Pesa iko wapi?
Nimempa Dasara.
Nini? Yaani umempa yule mshenzi? Wewe? Hapana. Hebu twende, twende, twende turudi. Twende turudi bwana.
Oh, my dog. Wow. Okay. Oh. Okay. Oh. Mambo.
Oh, hey.
Haya. Mbona unaonekana umechoka basi? Una tatizo gani? Mm? Mhm. Una shida gani?
Uko wapi?
Umekula au unauliza tu niko wapi? Mtu tumbo lako halijajaa, halina kitu, unauliza nziwa liko wapi? Mimi kuna kuliwa.
Hmm?
Okay, umekula?
Unasema?
Umekula?
Asa umepika nini mpaka leo?
Yaani mshikaji wangu sio mtu wa kujiongeza kabisa. Yaani katika watu ambao siwaamini katika masuala, ngasema nimeacha nyumba pale, basi hata kama kuna kwenye kabati kuna maharage mtu atabandika au ataweza kusema apike hata wali wakajilisha mwenyewe. Ah, mimi nisingekumbuka kubeba mazagazaga leo, sungelala njaa wewe. Ah. Nimekuwekea kila kitu. Sio ukasema oh, tomato, oh, pilipili, everything. Mimi nimechoka. Chakula hicho hapo. Nini? Unaanza. Unaanza. Mike. Okay. Mimi niko chumbani kwangu naenda kupumzika. Tutaonana kesho. Sio muda wa vikao. Umeanza vikao vyako msikabu. Tomorrow, bye.